Asante kwanza, na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kulifanikisha hili, kwa sababu sio uwezo wangu binafsi, isipokuwa Mungu ameweza kunitunukia. Na ikumbukwe jitihada hii nimeianza zamani sana, tokea mwaka 2000, sasa hivi ni 2022, takriban miaka 22. Na kote nilikuwa ninasafa kwa jitihada, kwa ushahidi wa wengi, lakini ilikuwa haijafikia wakati wake. Kwa hiyo sasa hivi kwa upande wangu naona imefikia wakati wake, kwamba Mungu ameona jitihada yangu na kuweza kunitunukia safari yangu, kuweza kunifungulia milango ya sanaa kiujumla. Kwa kweli tunzo hii ni tunzo ya heshima ambayo nimetunukiwa na balozi wa Tanzania nchini Oman, ndugu Abdalla Kilima, kwa kuona jitihada yangu binafsi tokea mwanzo kuanza kunifuatilia sanaa yangu mpaka ilipofikia. Kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa naona ajabu, naambiwa kabla sijaenda Omani, naambiwa tu kwamba Omani unapendwa, unakubalika sana, na ukija kwa kweli utatengeneza hela ndefu sana. Lakini nilikuwa naona kama ni story. Unajua tena sehemu uliyokuwa hujafika. Lakini alhamdulillah nilipoenda mimi mwenyewe kwanza nilishangaa. Yaani kule napendwa na rika zote. Napendwa mpaka na wasiojua Kiswahili. Umenifahamu? Yaani hiyo anakubali sana sanaa yangu. Kwa show ya kwanza niliyofanya pale, balozi alikuwepo. Kwa hiyo alishuhudia yale mapenzi ya watu na yeye ile burudani, kama alikuwa akinisikia sikia tu labda ya kubahatisha, lakini aliona burudani, na balozi alikuwa aondoke mapema. Unajua waheshimiwa mara nyingi kwenye show hawezi kukaa muda mrefu. Ilikuwa saa 6 aondoke, lakini amekuja kujisahau, anakuja kujikuta inaingia saa 8, yeye ndo anafunga virago kwa sababu ya burudani. Kwa hiyo kukaa na kulifikiria lile, akaona ipo haja ya kunifanya nipate motisha katika sanaa yangu. Kwa hiyo amenitunukia tunzo hii ili niweze kupata motisha na moyo, na kwa kweli amenipatia. Amenipatia kwa sababu nimerudi na nguvu mpya na kasi mpya na ari mpya. Kwa kweli sanaa yangu sasa hivi mimi mwenyewe natamani nifike nyumbani sasa hivi nikakae kwenye meza yangu ya duara studio niweze kutengeneza vile vitu ambavyo vitazidi kuwateka watu. Mimi ninachozungumza kwa wasanii wenzangu ambao wapo na ambao wanaanza, mnifahamu, na wazoefu zaidi yangu, kwa sababu kuna wasanii wazoefu zaidi yangu lakini hawana jitihada kama mimi. Kwa sababu mimi ni jitihada zangu binafsi, najitolea, na wengi waliniona kama mjinga kwa sababu naekeza kwenye mziki kiasi kikubwa, pengine hata nyumba sijajenga, nikipata pesa yoyote mimi naekeza kwenye mziki, lakini nilikuwa na ndoto nahitaji kuitimiza. Hata nilitakiwa kuajiriwa kiwaskari magereza, lakini nikakataa kwa sababu nahisi nikiajiriwa kiwaskari nitakosa kutimiza ndoto zangu. Kwa hiyo nilikuwa nakimbilia malengo yangu na Mungu ameitikia. Umenifahamu? Kwa hiyo ukitaka kufanya lako basi jipiganie wewe mwenyewe, kwa sababu mdhamini wa kwanza ni wewe mwenyewe. Unapojipigania wewe mwenyewe, watu wakiona jitihada yako, basi binafsi ya mtu anaweza kuona kwamba sasa hivi anastahili kusaidiwa kwa sababu ulijipigania. Lakini ukisema ukae kitako tu usubiri mtu akupiganie, mwenyewe ajipigania na tumbo lake na njaa hii kidogo inakuwa mtihani. Kwa hiyo maendeleo yangu wanayoyaona wachukue mfano. Maendeleo yangu si kupiganiwa, nimejipigania. Baada ya kujipigania wakatokea wakunipigania. Kwa hiyo nguvu ikawa ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikasema nguvu yangu ni kubwa sana ndani ya Zanzibar kwa sababu nimepiganiwa kiasi kikubwa sana na nimejipigania kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo, wajipiganie ili tuweze kuweza kufanikisha malengo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.